Mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal, Alex Song, ameshare kidogo stori yake alipokuwa katika klabu ya Arsenal. Namnukuu, "Nilipofika Arsenal nikiwa na umri wa miaka 17, nikasaini mkataba wangu wa kwanza wa kulipwa na nililipwa euro 15,000. Nilifurahi sana. Wewe fikiria, kijana mdogo kama mimi ambaye nimetoka kulipwa euro 4,000. Kwa hiyo nikataka kuishi kama wachezaji wengine wakubwa wa Arsenal. Siku moja nilifika mazoezini, nikamwona Thierry Henry akiwasili na gari la kifahari kweli kweli. Nikasema na mimi lazima nipate gari kama lile. Kama unavyojua bwana, ukitaka timu ikupe gari basi watakupa, lakini watakuwa wanakukata kidogo kidogo kwenye mshahara wako. Nilinunua gari nikawa nakatwa kidogo kidogo kwenye mshahara, na kuwa pia baada ya miezi miwili tu nilirudisha lile gari, maana ni gari la Kimarekani, lilikuwa linatumia mafuta mengi sana. Pesa zangu zote zilikuwa zinakwenda kwenye mafuta. Nikasema hapana, hili gari wapeni wengine, mimi nitatumia hata Toyota. Siku ya pili wakati nafika mazoezini, Henry akaniuliza, "Mwanangu, lile gari lako liko wapi?" Nikamwambia lile gari lipo juu ya uwezo wangu kaka, siliwezi. Akacheka sana sana sana. Napenda niwashauri vijana wenzangu, hata kwenye maisha ya kawaida tu, ukipata nafasi usitake kuishi sawa na watu unaowaona tu mtaani wanaishi vizuri. Jaribu kuishi kwa level zako. Hayo ni maneno ya Alex Song, mchezaji wa zamani wa Arsenal, alipokuwa akiongea na moja ya chombo cha habari. Niambie hapo kwenye comment, umejifunza nini kutokana na story hii? Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.